Mtazamaji, watu watatu kutoka familia moja waliofariki katika ajali barabarani wiki iliyopita wamezikwa leo katika kaunti ya Nakuru. Peter Mungai, mkewe Lydia Wanjugu na kitinda mimba wao Kelvin Ndegwa wamezikwa katika kaburi moja, ilhali wanao wawili walionusurika ajali hiyo wangali wanapokea matibabu hospitalini. Bridget Tangana ana taarifa hiyo kwa kina.
Hategemei ulipo hata kidogo, lakini huyo mchungaji ambaye jitolea kwa
Familia ya Peter Mungai ilikusanyika nyumbani kwao eneo la Mlimani, kaunti ndogo ya Molo kwa mazishi yake, mkewe na mwanao mchanga.
afanya akiwa huko juu mbinguni.
Familia ya Mungai ilipata msiba huu wiki iliyopita walipokuwa wanamrejesha mwanao wa kwanza Joseph Mungai chuoni, ila ajali katika barabara ya Nakuru kwenda Nairobi ilikatiza safari yao gari lao lilipogongana na lori eneo la Kimende, Kiambu.
Na hawa wawili ndio survivors mpaka wakati huu. Tuseme ya kwamba hawa wawili sasa, kijana ameshatoka na amehudhuria mazishi ya baba yake, nao vijana wasichana wawili, mmoja ako ICU na mwingine ambaye alikuwa HDU ashakuwa released.
Baadhi ya viongozi walitumia ibada ya mazishi kusisitiza umuhimu wa usalama barabarani.
To also appeal to all the road users that every time you start your car and you're going to the road, think about yourself, your own life and the life of the others who are using that road. Tunajua kosa kubwa sana kwa barabara zetu ni madereva kuwa wanaendesha gari wakiwa na uchovu, kwamba ameendesha mbali sana na nataka kufika huko, inafika hata concentration inaenda chini.
Wana wawili hawangeweza kuhudhuria mazishi haya kwani wangali wanatibiwa hospitalini. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.